Watu sita wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya ndege ndogo ya shirika la misaada la matibabu Amref Flying Doctors kuanguka katika eneo la makazi la Githurai, kaunti ya Kiambu, karibu na jiji la Nairobi nchini Kenya. Ajali hii ilitokea jana alasiri Alhamisi, Agosti 7 mwaka 2025, dakika chache baada ya ndege hiyo kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Wilson ikielekea Hargeisa nchini Somalia. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka kwa kamishna wa kaunti ya Kiambu, Henry Wafula, watu wanne waliokuwa ndani ya ndege hiyo walifariki dunia papo hapo. Miongoni mwao ni rubani, daktari, muuguzi na mfanya kazi mwingine wa shirika hilo la misaada ya matibabu. Aidha, watu wawili waliokuwa katika jengo la makazi ambalo ndege hiyo ilianguka pia walifariki dunia kutokana na athari za moto na mshtuko wa ajali hiyo. Ni tukio la kusikitisha sana. Ndege hiyo ilianguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Wilson. Ilianguka juu ya jengo la makazi na kusababisha moto mkubwa. Tunasikitika kuthibitisha vifo vya watu sita na majeruhi wawili ambao wamekimbizwa katika hospitali kwa matibabu, alisema Kamishna Wafula. Ndege hiyo aina ya Cessna Caravan, mali ya shirika la Amref Flying Doctors, ilikuwa katika safari ya kutoa huduma za dharura za matibabu nchini Somalia. Shirika hilo limekuwa likijulikana kwa kutoa huduma za kuokoa maisha ya watu wanaohitaji msaada wa uhamisho wa haraka, hasa katika maeneo ya mbali yenye changamoto za miundombinu ya afya. Katika taarifa ya vyombo vya habari, Amref Flying Doctors wamesema wameguswa sana na ajali hiyo na wanashirikiana kwa karibu na mamlaka za serikali katika uchunguzi unaoendelea. Tumepoteza wenzetu wa thamani ambao walikuwa wakihudumu kwa moyo wa kujitolea. Tunatoa pole kwa familia, marafiki na jamaa waliopoteza maisha yao katika tukio hili la kusikitisha, ilisema sehemu ya taarifa hiyo ya shirika hilo. Shuhuda waliokuwepo eneo la tukio wamesema kuwa ndege hiyo ilionekana kuwa na matatizo ya kiufundi kabla ya kuanguka. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Kenya pamoja na wataalamu wa uchunguzi wa ajali za anga tayari wameanza uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha ajali hiyo. Maafisa wa usalama pia wamefunga eneo hilo la tukio na kuanza zoezi la kusafisha mabaki ya ndege na kuimarisha usalama kwa wakazi wa eneo hilo. Ajali hii imeibua tena maswali kuhusu usalama wa anga nchini Kenya, hasa katika maeneo yenye makazi yaliyo karibu na viwanja vya ndege kama vile Wilson, ambao hutumiwa sana na ndege ndogo za kibinafsi na mashirika ya misaada. Hadi sasa miili ya marehemu imehifadhiwa katika mochwari ya Nairobi kusubiri utambuzi rasmi na mipango ya mazishi. Watu wawili waliopata majeraha wamelazwa katika hospitali ya Kenyatta wakipokea matibabu na hali yao inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.